Hello, habari. Karibu tena Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza keki inayotoka pesa ndani yake. Karibuni sana, tuendeni pamoja. Hapa natumia chocolate cake. Jinsi ya kupika hii keki nayo video shaituma kwa unaweza kuangalia jinsi ilivyopikwa. Hapa ninaandaa pesa ambayo nimeweka kwenye kifuko. Hivi vifuko ni vile vilaini vifungashio, basi nimejaza pesa humo ndani yake, nikafunga kwa kutumia mashine ile ya sila. Pia unaweza ukaweka taratibu tu bila hata mashine zikakaa. Basi hapo nitatumia hichi kidude cha duara. Nimechukua kidude cha uzi wa kushonea tu nguo kawaida, basi ndio nimekichukua humo katikati. Nimetoa uzi nikatumia hicho kidude. Kwa hiyo unaweza ukachukua kitu chochote kile cha round namna hiyo chenye tobo huku na huku, nacho kikafaa. Basi hapo natumia gundi hiyo ya karatasi na sokotea pesa hiyo naweka round hapo. Nenda usawa kwa usawa ili isipishane. Ikipishana mwishoni haitotoka vizuri keki yako, pesa yako itakuwa inakwama ndani ya keki. Kwa hiyo tuhakikishe unaweka ikiwa na round nzuri, yani inaenda sawa kwa sawa. Basi hapo nimezungusha mpaka mwisho. Tundu letu nadhani unaliona kama ila hapo. Lazima tundu lipatikane huku na kule ili tuweze kuchomeka ndani ya keki yetu. Pia unaachia kimfuko kidogo cha kutokeza juu ili kuweza kushikia topa pale juu. Basi hapa natumia vijiti hivi vya kuchomea mishikaki, pia huwa tunatumia kuunganishia keki. Vinapatikana tu madukani. Pakiti yake huwa ni 1500, kwa hiyo nyingine huwa ni 1000, sehemu nyingine 1500. Keki yako ukihisi kwamba ni nyepesi sana, ukiwekea vijiti vingi vingi inaweza kukusababisha kuvunjika kwa keki yako. Kwa hivyo uzito wa vijiti inategemea umeweka uzito wa pesa kiasi gani, au pia lile dude la katikati uzito wake ukoje. Kwa hiyo mimi natumia kijiti kimoja tu. Basi kwenye ile tundu nadumbukiza pesa na enda kupitisha kwenye ile roll ya uzi ambayo nimetumia kuzungushia pesa zetu. Hakikisha zimeingia vizuri hapo ili iwe inazunguka hapo kwenye mti wake. Basi hapo nimefanikisha, nimetokezea upande wa pili. Basi unaachia vizuri na maana pesa imekuwa imekaa sehemu yake. Kwa hiyo roll yetu nzima na maudhui ya somo letu la leo ni jinsi ya kutengeneza keki, yani keki ya pesa inaitwa money cake, ina maana keki inayotoa pesa ndani yake. Kwa hiyo hapo unakata kijiti kilichozidi, inakuwa kati kwa kati, kwa hiyo iko tayari. Basi hiyo ni keki ya chini, ina maana hapa tunaweka keki yetu ya juu pia. Tunaendelea na process kama unavyoona. Basi hapa nachukua keki yetu ya juu. Hizi keki zilikuwa ni inchi 6, ni ukubwa wa inchi 6. Inchi 6 tunamaanisha upana. Kwa hiyo ni 6 inch cakes, ziko mbili. Unaweza ukatumia keki yoyote, sio lazima chocolate. Kwa hiyo ni njia tu. Njia gani nimependa kutumia chocolate cake kwa sababu ni keki ambayo ndo ninayemtengenezea hupenda keki ya chocolate. Kwa hiyo basi umetokezea hivyo. Tundu la juu linakuwa jembamba kiasi, lisiwe pana kama lile la chini. Kwa hiyo basi naanza kupitisha na fill chocolate yetu pembeni. Keki ya chocolate inapendeza upambe kwa chocolate pia, inapendeza zaidi na ndio maana kamili. Kwa hiyo nimepambia chocolate pembeni pia. Basi unazungusha nayo hivyo. Hakikisha tu hii keki sikuwa na haja ya kufanya kupitisha keki white nini ile buttercream katikati ile nyeupe, hapana. Nimependa hii iende chocolate tupu, isiwe na kitu kingine zaidi ya chocolate. Kwa hiyo nimependa tu iwe keki ya chocolate yote ndani mpaka nje.
Basi una fill kiasi hicho, unapakaza. Unakuja hapa juu pia unanyanyua kifuko chako hichi ambacho hatutaki kukifukia chote. Tunataka kibakie juu kiasi kwa sababu ya kazi yetu ya kutolea pesa ndani ya keki. Basi unajaza hiyo chocolate yako pembeni. Yaani unapamba tu keki yako kama unavyopamba siku zote. Pia unaweza ukafunika fondant. Ni maamuzi tu jinsi gani wewe unataka keki yako iwe. Lakini njia ndio hiyo hiyo ya kutengeneza money cake. Basi keki yetu ni laini sana, kwa hiyo lazima niende nayo taratibu, na ukienda vibaya inakatika. Kwa hiyo naibembeleza, naenda nayo taratibu. Basi hapa nachukua grater yetu hii. Hii huwa naitumia kuaruzia keki, kufanya leveling, kufanya ile kuilevel pembeni. Pia inanisaidia kuangulia chocolate kama unavyoona. Nimependa kufanya boda ya chocolate chini kama nilivyosema awali kwamba keki yangu ni ya chocolate, napenda iwe chocolate ndani mpaka nje, kila kitu, yani muonekano wake wote uwe ni wa chocolate tupu. Kwa hiyo hapo nimekatakata hivyo kama unavyoona. Basi nimepata vi chocolate hivyo pembeni, basi najaza pembeni ndio inakuwa boda yangu. Hapa juu narekebisha sasa ili niweke topa. Hiyo ni cake topper ambayo imeandikwa birthday, happy birthday. Sasa hapa ndio pa kutengeneza hii ya kuvutia pesa yetu kutoka ndani. Ina maana mlengwa anakuwa hajui kilichomo ndani, lakini akianza kuvuta basi anaelewa kilichomo ndani. Basi hapa kuna sehemu ya kushikia hapo kwenye hii topa. Hakikisha tu topa yako inakuwa na nguvu kidogo, kasiwe ka topa ambayo ikiguswa kidogo tu basi inakatika. Ikikatika itakuwa haitotumalizia keki yetu vizuri. Basi hapo nimefunika hivyo. Nitatumia gundi yetu ya karatasi, unaweza kutumia gun glue. Hapa gun glue sikuwa nayo karibu, kwa hiyo huwa napenda nitumie gun glue. Gun glue haionekani, inafanana pia na kifuko, kwa hiyo inakuwa ni nzuri. Lakini kwa dharura natumia gundi ya karatasi, haina shida tu, na yenyewe inafanya kazi sawa sawa. Basi nafunga hivyo kama unavyoona, na hakikisha tu karatasi yetu hii ambayo imebebea pesa ndani inashikana vizuri na topa yetu kwa juu. Basi hapo keki yako inakuwa imekauka vizuri na imekamilika. Basi namalizia na filling ya chocolate kwa juu, nafanya dripping. Kwa hiyo ni urembo urembo tu ambao wewe unataka kumalizia keki yako, basi ndivyo itakavyokuwa. Basi hiyo namalizia hapo na dripping yetu kama unavyoona. Jinsi ya kufanya dripping, video zipo, kitu ambacho unataka kukifahamu kutoka Mziwanda, basi unaweza ukauliza. Pia huwa tuna madarasa. Madarasa yanasaidia sana ukaribu wa mwanafunzi na mwalimu. Ni tofauti kidogo na hapa na kujibu na kuelezea, lakini jinsi ya kunipa mrejesho, jinsi ya kukusimamia inakuwa kidogo inakuwa ngumu, lakini ukiingia kwenye madarasa yetu unapata zaidi. Hivyo karibuni sana. Kwa hiyo hapa keki yetu imekuwa tayari, kama filling umeziona hivyo, nimejaza pale, ina maana kwa vyovyote vile mtu hawezi kujua kama kuna tobo katikati hivyo. Kwa hiyo hapa ni wakati wa kuenda kukata keki yetu na mpendwa wetu Ikamale, my YouTube girl, my darling baby sis, ndo birthday yake. Basi naye huyu alikuwa hajui kinachoendelea, kwa hiyo Mchaga anapagawa kuona keki yake inatoka pesa, basi ndio hivyo, tumsikilize mwenyewe. Basi hayo mambo ndivyo alikuwa. Kwa hiyo nashukuru sana, wote tumefurahi na keki yetu inatoka kiasi hicho kama unavyoona. Basi asanteni sana sana sana. Karibuni Mziwanda Bakers. Kama ni mgeni jamani, naomba usisahau kusubscribe channel yetu, pia ulike video yetu. Nashukuru sana, tunawapenda.
Karibuni sana Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.